Rafiki yangu Muislamu, ninaongea na wewe ambao unafuata na unazidi kuangalia na kufuatilia ujumbe ambao tumekuwa nao. Lakini leo ninataka kupatia tu wasia kwamba mlango wa rehema bado umefunguliwa kwako. Usije ukapoteza muda wako ukifuatilia dini ya Uislamu, na hakuna mahali ambapo utakupeleka. Njoo kwa Yesu Kristo. Yesu anakuita. Yesu anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo ukitaka kufika kwenye uzima lazima umfuate Yesu. Ndio maana nakualika Muislamu rafiki yangu, usife ukiwa Muislamu. Tafadhali nakuomba, mtafute Yesu, mkubali Yesu ndani ya maisha yako. Maana Muhammad hakuna mahali atakupeleka. Hata wewe ni shahidi. Muhammad anasema katika sura ya 46:9 anasema, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Kwa hiyo Muhammad hajui vile wewe Muislamu utakavyofanywa na hajui vile hata yeye mwenyewe atakavyofanywa. Sasa hapo kidogo kuna hatari. Ndio maana nachukua nafasi hii nikualike rafiki yangu Muislamu, kwa moyo wa upendo, kwa moyo mkunjufu, njoo kwa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo, mkubali ndani ya maisha yako. Yesu anakupenda. Wewe unaonaje ukiingia katika moto wa jehanamu? Maana Qur'ani inasema hakuna yote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Sasa najua kuna wale ambao watapinda waseme, unaona hakuelewa vile inavyozungumza. Inasema kwamba wote watapita jehanamu kwanza, alafu wapite kwenye siratu wakiingia peponi. Sasa nikuulize, itakuwa na faida gani? Yaani kwamba moto wa jehanamu uingie jehanamu kwanza ndio utoke uingie mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. Njoo kwa Yesu Kristo. Maana Yesu anasema Yohana 14, msifadhaike mioyoni mwenu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Huwezi fika kwa Baba bila kwa yeye. Na kualika Muislamu unayesikiliza na unayefuatilia, kubali kusikia sauti ya Bwana Yesu anapokuita. Yesu hataki upotee. Yesu hataki uangamie. Yesu anataka upate uzima wa milele, na utapata uzima wa milele kupitia kwake Yesu Kristo. Ukisikia ujumbe huu na ungependa kumwamini Yesu Kristo, fanya hima, muangalie Kristo, tubu dhambi zako na Yesu atakupokea. Tunaona hata wenye vile umeanza kusikia raha ndani ya moyo wako. Maana najua ni wengi ambao wanaangalia wanaanza kusikia kweli huu ni wito, nimeitwa wito mzuri. Mkubali Yesu, atakupa amani, atakuwa kimbilio lako, utakuwa na amani ya Yesu. Mkubali Yesu leo ili upate uzima wa milele. Barikiwa sana.